Hey, how you doing? Welcome to my channel. Katika video hii tunaenda kuangalia header, main and footer. Na ni muhimu sana katika kutengeneza syntax ya website yako na ikafanya kodi zako zikawa organized. Na kwa kuanza kabisa nitakuja kwenye folder yangu ambayo kwa sasa hivi mna folder image ambayo ndani yake ina image moja hapo, ina logo moja. Kwa nitakuja kwa upande wa juu hapa, nita right click, nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye sehemu ya kusave, nita save, nitaita hii file yetu niseme tu main. Unaweza kuandika chochote, feel free, ila tu ukiandika dot hakikisha HTML inahusika hapo. H T ni HTM. Unaweza kuandika hata HTM na bado ukawa unamaanisha HTML. Kwa nikiweka tu syntax ya mwanzo hapo, huu mstari wa kwanza unaonyesha vision. Hapa nimeanza document yangu ya HTML na ninaifunga hapa, ambayo ndani yake ina head na ina body. Kwa na upande wa head nachukua information zinazohusiana na website, na mfano wa moja information hiyo ni title. Na upande wa body ambayo ndio nachukua element zote ambazo zinahusika wakati tunapo display content kwenye body ya website. Kwa sasa nitaifungua faile lake, faili ambayo limefungua lime contain hiyo, kisha nitasema nitaenda ku open with, mnachagua browser yangu ya kufungulia hapo. Yes, here we go. Now nitaanza na header, so header. Baada ya kuwa na header, kuna nyingine ambayo inafuata hapa main, ambapo ndio tutakuwa naweka main content. Main content zote zitakaa humu. Na mwisho kabisa nitakuwa na footer, ambao footer inakuwa inaweka vitu ambavyo vina conclude website yako. Kwa hapa zinaweka vitu ambavyo introduction za website. Kwa mfano labda nikisema title, ukaweka navigation, hapo utaweka main content za hiyo page, na mwisho kabisa unaweza kumalizia kwa kuweka footer, kwa mfano information ambazo zinakuwa zinaweka kwa mfano mawasiliano, nani aliitengeneza, yani author hiyo site, na zingine nyingi ambazo unaweza kuziweka kwa mfano kwenye upande wa nini, wa footer. Now tuje kwenye upande wa header, nitasema nikatengeneza h1, nikasema hapa naweka header kwamba nitamkaribisha mtu, atakuwa anasema welcome, welcome au karibu, ni karibu, karibu to, karibu Wizagas, Wizagas, kama hivyo. Kwa hiyo nikirefresh sasa hivi hapa nitakuta text za karibu Wizagas. Pia naweza nikasema nataka ni include zile navigation links zile za kwenda labda kwenye page nyingine. Kwa mfano kutengeneza link tulitumia tag ya a tag, tutafunga, kisha hapa nikasema ni home, itakuwa home. Kumbuka usisahau ku include attribute ambayo inaitwa href kwa ajili ya kuweka reference. Utaweka alama quotation, kisha unaweza kuandika faili ambayo unataka iende mtu akibonyeza hapo, ila kwa sasa nitaacha tu hivyo hivyo bila, kwa sababu sio muhimu sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo nitaweka tu page hiyo na baki hapa hapo, kisha nitaicopy na kupaste kama mara tatu hivi inatosha. Kwa hiyo naweza kusema hii page iwe labda kutuhusu, yani about us, hii ikawa labda ni mawasiliano au niseme bidhaa, bidhaa. Alafu mwisho kabisa hapa nikasema hii iwe ya mawasiliano, mawasiliano kama hivyo. Sasa nikisave, nikirefresh, utaona hizo nani zangu zote zimeonekana, hizo linki zangu. Kwa hiyo hapa inakuwa kama navigation, mtu anaweza akabonyeza kwenda kwenye page yoyote, ila kwa sasa hapa nimeonyesha tu, hata kama akibonyeza bado tutabakia kwenye hii page kwa sababu hatujaweka uelekeo kwenye hizi href. So huu ni upande wa head, naweza kautenganisha ili uonekane vizuri. Nikachukua ile attribute yetu ya HR kwa ajili ya kupiga horizontal line kwa ajili ya kutenganisha upande. Kwa hiyo unakuwa ni upande wa juu wa website yetu, yani upande wa heading, header ambayo inamkaribisha mtu kwenye website yako. Unaweza pia ukatumia ile style attribute ambayo tulisoma kwenye video iliyopita, style attribute ambayo inatumika kuweka style kwenye page yako. Kwa mfano nitaweka alama ya sawa sawa, kisha nitaweka quotation. Humu ndani nachotaka kuinclude kiwe kwenye property, ambayo property mojawapo ambayo tumeipitia ni background, alafu then nikasema dash color, background color, kisha nitaweka nukta mbili. Baada hapo nitaweka value, labda nikasema hii background color yangu iwe orange, orange kama hivyo. Kwa nikisave, nikirefresh, utaona upande wa header yangu yote umekuwa na background ya orange. Hii ni upande wa head.
Pia naweza nikasema sasa nataka niweke sasa zile main content za website. Kwa mfano nikasema labda hapa niwe na text, labda niwe na h2. Ukiwa na h1 moja utaki kutumia h1 kwenye page moja zaidi ya moja. H1 inatakiwa iwe moja tu kwenye page moja. Kwa hiyo nitasema hapa ni let's sema nyumbani. Yaani ni page ya nyumbani. Pia ikawa labda ina nikasema labda hapa nikaweka image img. Image ni self closing tag ambayo haiko katika pair. Kwa hiyo tutaweka attribute moja hapo inatumika kwenye image ambayo ni src, alafu tutaweka alama za sawa sawa. Kisha nitaweka image yangu. Image yangu ipo ndani ya faili la image. Kwa hiyo lazima nihitaji kwanza ile faili ambayo tutasema images, kisha nitaweka slash, kisha nitataja hilo faili la image kama lilivyoandikwa hapa, ukihusisha pia na extension yake ambayo ni .png. Kwa hiyo nitasema ni Wizagas dash logo .png. Kwa nimesha include image yangu, nita save, nikirefresh kwenye browser picha yangu itatokea hapo. Pia nita include attribute nyingine ambayo inaitwa width kwa ajili ya kupunguza upana. Hivi vyote tulishaviangalia kwenye somo lililopita, masomo yaliyopita kule mwanzoni. Kwa nikirefresh picha yangu itakuwa imekaa poa. Labda kwenye hii main part pia, kwenye hii tag ya main ambayo ilipoanzia mpaka ilipoishia, nikataka pia kuinclude paragraph hapa p ambacho ni kifupi cha paragraph, nikaweka text tu za ovyo ovyo, kwa nikaweka lorem text hapo, nikaziweka hivyo, nikisave. Sasa tunaona upande wa footer yangu pia kuna nini? Kuna paragraph hiyo ya upande wa main kuna paragraph pia. Kwa hiyo ni upande wa main, kwamba unaweza include content zote ambazo unazozitaka zionekane kwenye upande wa website yako. Pia na part ya mwisho kabisa tunataka kuiangalia ni footer, ambapo footer inaweka tu information zinazo, yani zile information kwa labda mawasiliano, mtu gani katengeneza, ilitengenezwa mwaka gani, vitu kama hivyo, vitu vya ku conclude yani vya kufanya hitimisho. Kwa mfano labda nikasema hapa nikaweka tu author, au ningesema mwandishi, ukaweka hapa labda ni Wizagas, unaweza ukajiandika wewe kama unafanya. Na pia labda ukasema labda copyright ile, tukaweka kuweka copyright symbol, unaweka alama ya end, kisha utaweka copy, maandishi ya copy, kisha utamalizia kwa kuweka semicolon ambayo ni nukta mkato. Utaweka copyright reserved, kitu kama hicho, copyright reserved. Pia labda ukaweka mawasiliano yako mtu, labda ukaweka a tag, kisha labda nikaweka email yangu hapa Wizagas, sema wizagas@fake.com. Pia uka include href, ukaandika mail to. Hii inafanya user akigusa moja kwa moja inamfungulia sehemu ya email na tayari kwa ajili ya kutextia, tayari kwa ajili ya kukutumia email yako moja kwa moja inafungua application ya email. Kwa hiyo ukiinclude maandishi haya ya mail to, alafu ukaweka email yako, kwa mtu anakuwa akigusa tu hiyo email, hizo text zinampeleka moja kwa moja kwenye email yako. Kwa hapa nita save, kisha nitakuja upande huu nita refresh browser yangu. Ukirefresh ukija upande wa footer utaweza kuona hivyo vitu vyote viko tayari kwenye footer yako. Labda nikasema hapa niweke line break hapa, br line break, na hapa nikaweka line break kwa ajili ya kushusha kwa chini zisiwe zimenyoka hivi. Kwa hiyo nikirefresh sasa hivi, ukiangalia hapa copyright ipo, mwandishi iko hapa, copyright iko hapa ikiwa na symbol yake hiyo, na pia tuna upande wa nini, wa email. Kwa hiyo na pia nikasema hapa nataka nibadilishe background yake color iwe ya orange, labda nikasema hapa nitaandika attribute inaitwa style kwa ajili ya kustyle, nitaweka alama za quotation, kisha nitaweka background, alafu kwenye background hapa nikasema orange, orange kama hivyo. Nikisave, nikirefresh page yangu nafuta sasa hivi, ukiangalia na yenyewe pia ina background ya orange. Kwa hiyo tuna upande wa head na tuna upande wa header na una upande wa footer. Kwa hiyo hivi ndio namna nzuri ya kuorganize kodi zako, kwamba unakuwa na upande wa head ambapo uta include vitu vya juu tu vya website yako. Pia.
Utakuwa na upande wa main ambapo ndipo utapoweka main content zako zote, na mwisho kabisa unakuwa na upande wa nini? Wa footer. Hey everybody, hiyo ndio ilikuwa header, main na footer. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada. Cha kukumbuka tu ni kwamba ni vizuri kutumia header, main and footer ili kufanya zile decoration iwe rahisi kufanya hivyo. Na mpaka kufikia hapo somo linaloanza kufuata tunaanza kuangalia namna gani kufanya decoration kuhakikisha website yako inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tutaanza kusoma CSS kwanza kwa darasa linalofuata. Cha kufanya wewe sasa hivi ni kusubscribe, pia kulike video hii kama unaona imekusaidia, na unaweza kuweka comment ili tuweze unachopendekeza kwa ajili ya kufanya maboresho. Mpaka kufikia hapo sina ziada. See you in the next video. Bye bye for now.